Na baada ya taarifa hiyo na Yoma Sampao, mtazamaji, na kupeleka kule Naivasha kwa mwenzangu Salim Swale atujuze alionayo kutoka huko. Naam, Salim.
Asante sana Nuru. Bila shaka mtazamaji, tunakuletea taarifa hizi mubashara kabisa katika mandhari ya kuvutia ya kipekee na ya aina yake. Nyuma yangu hapa kuna kidimbwi kimoja maalum kabisa. Kidimbwi hiki kina maji ya moto. Maji haya yanatokana na vyanzo asilia, na kama anavyoripoti sasa Ruth Sarmoi ni kwamba maji haya yana ubora wa kipekee na wa aina yake katika masuala ya afya, hasa ngozi. Tusikize taarifa hiyo.
Up there is where you do the flushing.
Ni ziara ya kutembelea bwawa la maji moto la Blue Lagoon nchini Iceland iliyozaa wazo la ujenzi wa bwawa hili.
Actually, a shot of the objective was to allow other Kenyans to get to see a way of using geothermal energy other than just producing electricity.
Maji haya huvunwa kutoka kwa kisima kimoja cha uzalishaji wa Olkaria iliyoko mita 3,000 chini ya ardhi.
We have tapped a small portion, and then because that water is at 160 degrees, we have allowed it to flush to local boiling point, which is around 94 degrees. And then we allow it to cool in the second pool. So it enters the second pool at around 80 degrees and leaves the pool at around 50 degrees. And by the time it enters the big pool, it is around 41 degrees.
Hiki ndicho kitovu cha starehe kinachobubujika hadi kwenye bwawa kuu.
Because of the minerals that are present in the water that comes from deep down in the ground, then those minerals can invigorate or make your skin better. You'll be 10 years younger by just swimming.
Na zaidi ya miaka 10 baadaye, mabwawa hayo yamekuwa kitovu cha watalii wa ndani na wa kimataifa wanaoweza kuogelea kwa gharama nafuu ya shilingi 400.
I do come here when I'm off, and it's quite refreshing being there with hot water and all that.
Reason for coming to this place is because of the pool, the hot water, and the beautiful sceneries up there. There are wild animals.
The water is heavy. I think it's because of the chemicals, but the skin is also feeling smoother.
I'm enjoying the temperature of the water. And also I can see this water is not the normal water. That is a bit different because it's a bit harder.
Bwawa hili hufungwa na kufanyiwa matengenezo ya kila mwezi ili kuhakikisha inafaa kwa matumizi ya binadamu.
If you are allergic to sulfur, then I would request you to keep off or to take an anti-allergy before dipping yourself into the water.
Na katika jitihada za kuhifadhi mazingira, maji kutoka kwenye mkondo wa mabwawa haya hayapotei bali yanarudishwa kwenye kisima cha kudungwa upya ili kudumisha mzunguko wa maji. Ruth Sarmoi, NTV, Naivasha, kaunti ya Nakuru.